Hii umeniambukiza. So tunaenda kwa mstukizo, right?
Eh.
Kwa nini?
Wike mbakalwa O msuku.
Ah.
Abo totambo ele yangu. Kaja tona buka no se paf. Osanga bamanga wiki bacho klini ma ete ma nyumba lwa posho.
Mbusuku eh.
Lwa posho.
Yeah.
Au kama wale bashikyo butumi alwa lwa atano mwekolo wekolo lwa atano ekolo iba kyanja konje bakyo ajiklini lwa atano ekolo ba pike bitu baraka haraka vitu hivyo. Nyumba sangwa no selea kawaida.
Iko vizuri. Yes.
Lakini lwa posho ikiwa deep down kabisa kama oli nyekelimo lala manda na ete swipe kabisa. Hasa tuna wala chuo saa chicho ele mpaka lwa ucho bala ba notumi ekolo lwa posho aitane notumi alwa inga twanje ngeinga bibo lwawa. Kwa hiyo baba bibo to school. Yani to bukele go ghafla tu.
Tosku.
Ay to bukele ghafla shitenda Kiswahili me.
Yeah. Okay, no, mimi idea yangu iko hivi, sawa? Itakuwa hivi. Tunachukua makaratasi madogo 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 madogo. Tunayaandika majina ya vyakula. Kwa mfano kama ni pilau, kama sijui ni ndizi, sijui ni nini, tunayaweka kwenye kibakuli.
Mwe mawala alangwa ta ose yangu.
Sasa si nukanga tota mwenyewe nakanga. Okay, tunaweka kwenye kibakuli. Then yeye anachukua, anachagua, sio kuchukua. Anachagua ile ambayo atapata ndo anapika hiyo. Hiyo unasemaje?
Nana osa ta uli shida tuna
Hamna kukosa, maana vyote tumeandika vyakula. Yeye anachagua tu kwa sababu tukisema kwamba achague mwenyewe, anachagua kile ambacho anakimiliki. Lakini tukimwekea kwenye karatasi inakuja ni random.
au challenge yani ale.
Hiyo challenge hiyo hivyo
Osanga ba ole bashitaje misonga
wengine wanasema mimi nataka nikoroge uji.
lakini msonga o etani.
Kwa hiyo ndio maana tutakuwa tunawawekea hivyo.
Ndele ticha yolo yelo no somo amwe kobe yoja na no sama.
Kwa hilo wewe subiri, wewe una malengo tofauti kwenye hili. Wewe unafikiria kula, mimi nafikiria wajue kupika. Tuko
Ende obe sasa ewana pika obo washile. Asa oyo ole aisha pikwa.
sasa una focus kwenye kula.
Yende ena pikwa to ena pikwa ampema.
Sawa, lakini lengo la hii challenge ni kufanya dada zetu wawe mahiri kwenye kupika.
Asa kama tikite oyo fundisha wite.
Si ndo anajulikana kwamba ule hajui kupika na mtu asiende akamchukue kwao.
Iye.
Kwa sababu tunaombewa 30,000 siku hizi baba. Sasa niwe nda mtu 30,000 ambaye anajua hata kunipikia uji. Umeona hiyo? Kwa hiyo hii itasaidia na ambaye atakimbia tunajua fulani alikimbiaga na tunaweka kwenye book. Huyu alikimbiaga challenge ya kupika, usiende kwake.
Mwa kama utana na wale
Umeelewa hiyo? Kwa hiyo boys mwaingiliwa mimi.
mapema.
Kibembe kinaingia vizuri.
Awe.
Boys mmeingiliwa.
Lugha ya bashe boche lugha ya mbinguni Meswahili.
Lugha ya malaika. Swahili?
Ndi lugha ya mbinguni Meswahili.
Ebembe.
Lugha ya mbinguni.
Si ndio Kibembe?
Mbinguni ile tele Swahili.
Okay, kwa hiyo unataka kusema nini lugha mbinguni? Kiswahili ama Kibembe?
Evembi lugha mbinguni. Yaani ni mwelewa shawala biki Swahili.
Lugha ya malaika ndo wanavyoitaga hivyo.
Iye Meswahili.
Ine nabuche mu mtu wanu acho tendano anire to muone anga obasha wanu. Hii ni mic na ile ni kamera, sio mchezo.
Echo yomo tenda icho lugha shike iye Swahili.
Ya malaika.
Iba chotenda me Swahili.
Kibembe, Kibembe.
Aha, indike lugha mbinguni bebembe.
Ndio wanasema ndio maana mlicheka, mlisina translate. No, ninaongezea. Kwa lugha
Oh, yani umeongeza mabango. Sawa.
mabango.
Hi. Nele tomona mimi natenda lugha mbinguni. O washitenda ni wa malaika bila.
Kondo nimeongeza mabango.
Yeah.
Wewe una njaa, umpe kwa chakula ale. So challenge wanasema kwa Kiingereza. Challenge begin.
The challenge begin now and y'all stay tuned. We coming around, you know, and
Tumepatana kesho Saturday, tunaanza kwao na nani? Kwenu ni nani?
yeah, soka.
Masoka. Tunaanza na mke wako.
Mke wangu alula nyuma dada wani wasangwano kwa hiyo ewo shanje ujiko.
Dadako anaanza kwenye jiko. Okay.
Ashipase mike.
Dadako ni vyakula gani na vimiliki?
Ene nike.
Ya?
Shikwingilo maika bino binira.
Ah, si unajua Yesu anakupikiaga.
Ipika na ingela maika ile itu tofauti. Anate ana wasange ila ile changa. Lakini ono ni mopika badi tu ni mwiota. No manya twahitaji franga cheme. Okay, washimanye. Osa uli.
Kwa hiyo dadako kesho ipo dimbani. Live jikoni. Hey.
IYC TV.
IYC TV. Hii tuiteje hii? Tuweke jina ya hii challenge.
IYC Cooking Challenge.
IYC mpaka jikoni.
Kwenye Kiswahili
IYC mpaka jikoni. Kuna zile wanasemaga mpaka home, hii ni mpaka jikoni.
Cooking from home. Ndiyo hicho Mwingereza.
Sasa wewe mazimeta umetoka wapi hapo? Anyways, hii tunaita IYC mpaka jikoni.
Jikoni abe.
And tunaanza now Saturday, tupo kwao, tupo Caldwell kwao na Masoka.
Na kwanza test ya
She is gonna be tuna test wote.
Ubona njo wakabela credit ine Babela byangene.
Tuna test wote. Tuna test wote. Wewe ule mimi nikuangalie tu bro, you okay?
Tele ni wewe ule. Ile yani ile ya kwanza kila ule pa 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 pa. Na swipe.
Una swipe chakula? Okay, so nafikiri tumemaliza nini challenge yetu. Challenge is coming, challenge iko njiani, inaitwa IYC mpaka jikoni. Hii itahusisha madada zetu kutoka Boise tuweze kujua je, wanajua kupika? Unaambiwa sifa mwanamke ujue kupika wewe. Tunawaona TikTok mnapendeza, tunaona mnavaa mawigi, mnajua kupaka makeup, lakini je, mnajua kupika? So hilo ndo lengo. Waambie kwa Kibembe pia.
Bala bale nge state. Tomukombadi zumu kole. Chimo ochwa. Abe choholela benu tu. Musangwe tayari. Hesoso nywale njira.
Yes sir.
Abe mapema.
Na hii inakuwa ni mimi na wewe hii. Tupo.
Abe. Challenge ya ule ndi challenge yangu. Hii nafasi nimo tena nimo na.
Oye bwe.
Ni ewe.
Mwaka wa kunenepa huo. Ove. Minyo ya shia wao.
Asante sana watazamaji wa IYC Sun TV.
Subiri, emu waage kwa Kiswahili. Thank you.
Kate. No, kabisa.
Waambie tu nini kinakuja na wape information zote.
Yeah guys, we're coming soon with
kwa Kiswahili baba.
Kwa Kiswahili longe. Kwa Kiswahili longe.
Mimi nitawaambia kwa Kibembe.
Sawa tu. Ya tunajumulika. Kata. Kata.
Content yake wewe hata kukata. Waambie kwa Kiswahili baba. Baba. Hapa ni kata nani?
Kati churi Kiswahili.
Na mimi nitawaambia, mimi na Kibembe sikijui, lakini nitawaambia kwa Kibembe. Si tuna challenge kama tunaenda ku challenge wa dada za watu, tunaji challenge na sisi pia.
Ejo wadada za watu tutaonesha
Kama kusema Kiswahili msikubali kuingia jikoni. Hawatokubali.
Oya tukutane IYC Sun TV mpaka jikoni.
mpaka
Ya, asante sana.
Nini information hii itahusu nini na nini na nini? Malizia. Inahusu nini na nini na nini? IYC Sun mpaka jikoni inahusu nini?
Inahusu wadada kujua kupika na siku yenyewe watakonjwa. Wajue.
Waambie vizuri kwamba inahusu nini na nini. Na mimi nitawaambia kwa Kibembe, na mimi sijui Kibembe.
Ndi namaliza ne pale.
Au kutoa information vizuri kwamba mpaka jikoni itakuwaje, kwamba wadada wanafanyaje, wadada kutoka wapi na tutakuwa tuko live wapi?
Ya, tutakuwa hapa hapa Idaho. Tutakuya kunyumba yenu. Tena wabebe.
Tenda mebembe nina sepa nini fuji.
Kibembe.
Shitenda mebembe ndo shimo tenda nimalizie.
Okay. Nianzaje? Ni wasalimu eh?
Salimu.
Koloyo. Koloyo.
Wazalendo.
Wazalendo. Yeah.
Chekuma.
Hapa ino. Thank you.
Wawili ni vivo.
Thank you for coming.